Welcome back to Obinna TV Sports. It's your presenter Kalebo. Now, FIFA World Cup 2026 has reached the round of 32 knockout stage. And South Africa were eliminated yesterday by Canada with a goal to zero at the stoppage time. We want to hear the views from the streets, from the people from the streets, vendors, boda boda riders, Uber drivers, and some of the ladies and gentlemen who we're gonna find in the streets, how they will view the World Cup and their reaction on how South Africa were eliminated. Stay tuned because it's gonna be hot and hot like fire because we got you. This is the best channel for sports update, and stay tuned because it's gonna be hot. And Obinna TV Studios hapa hivi naongea nani?
Naongea na Ben.
Ben.
Yes.
Ben, uko aje?
Niko poa.
Wewe ni fan of football?
Yes.
Kwa hii World Cup tumeona South Africa jana imebanduliwa na Canada. Bao ilikuwa dakika ya mwisho hapo 90 plus. Unaonaje hiyo game?
Game yenyewe ilikuwa tough na Canada yenyewe kulingana na ubabe wao walideserve kupiga South Africa sababu South Africa imekuwa okay, ni timu yetu ya Afrika na tukikumbuka 2010 tukihost World Cup ya 2010 ilikuwa poa, ilikuwa fiti, lakini this time I think hawajakuwa wamakinifu zaidi kwa mchezo zao hapo awali.
So katika mchezo huu ya World Cup hapa tumefika kwa round of 32. Unaonaje vile hiyo group stages umeionaje kama wewe kama shabiki?
Hiyo ya upande wa South Africa ama
Kama in general.
In general. By the way, hapo timu big team hapo ni mbili. Naona sana sana Argentina na France. Mi ningependa wakuja wapatane final kati ya France na Argentina, tuone Mbappe, Messi wakiwa hapo kwa grao pamoja.
Of which ni possible juu unacheki France kwa hii side ingine, alafu Argentina iko kwa hii side ingine. Just in case so Argentina na France ipatikane kwa finale, wewe uta support timu gani?
Na support France.
Mbona France?
Because France, by the way, ukiangalia ni maplayers wengi wa France ni wale wana dominate EPL na most of them they are Africans. Ukiangalia watu kama wakina Mbappe, ni watu kama wakina Saliba, Olise, watu kama wakina Dembele.
Saliba,
So I think ningependa France ichukue.
So in general, ukiona hii World Cup ya 2026 na hiyo zingine zimepita, tumekuwa na World Cup 2022, 2018, 2014, 2010 na hiyo 1990 na hiyo ya 2006. Unaonaje hii World Cup na hiyo zingine?
By the way, World Cup nayo kwa hii mwaka imekuwa bored kidogo, ijakuwa tough vile zilikuwa tunajua. Imekuwa na hapo nyuma ilikuwa at least kuna ile hype ya kusema kuna World Cup by the way. Lakini saa hizi ukiangalia ni kitu yani iko tu, lakini haionyesheni kama iko. So we need lazima kama FIFA iangalie kunaweza kuwa na shida wapi, at least wajaribu kuangalia kama inaweza kuwa inashika kila mtu vile ilikuwa za nyuma zilikuwa. Yeah, kama 2010, kama 2014 Germany na Argentina, so vitu kama hizo. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, nimeshukuru sana na ubarikiwe.
Asante pia.
Sawa. Obinna TV Sports hapa niko na nani?
Eh?
Jina lako ni?
John Mwangi.
John Mwangi.
Eh.
Mwangi, uko shughuli sana, naona unauza hadi madafu. Hebu onyesha madafu.
Nauzaga mpaka madafu.
So hizi ni madafu umezipanda huku ama ulitoa wapi?
Huko inatokaga Mombasa.
Ah, very nice. Sasa tuko katika msimu wa World Cup na tuko round of 32. Na jana South Africa iliweza kubanduliwa. Ulionaje hiyo game, ulifurahia ama uliboeka?
Haya, niliboeka sana. Timu ya Afrika kutolewa. Lakini nilikuwa naona South Africa haikuwa na nini na mpira hivyo kuanzia kitambo. Lakini nilisikia vibaya Afrika kutolewa South Africa.
Aya, na sasa tumebaki na timu zingine, timu kama nane.
Ni nane zimebaki tu.
Okay, na sasa since wewe kwa hii timu zenye zimebaki za Afrika, sasa umebaki sasa una support timu gani?
Kuna timu mbili na support. Cape Verde na DRC Congo. Hiyo ndizo timu zangu.
Na unajua Cape Verde inakutana na Argentina Sunday.
Hata zikikutana. Kitu yote yanaweza fanyika.
Inaweza fanyika.
Aya.
Wote ni 11 11.
11 11.
11 11.
Napenda vile umejiamini kabisa. Alafu sasa ukiona hii World Cup ya 2026 na hizo World Cup zingine ya 22, kuna 202, kuna 2022, kuna 2018, 2014 na 2010. Hii World Cup unaionaje ukicompare na hizo World Cup zingine?
Hii naona sio kama hizo za mbele, timu zinajikakamua kwanza za Afrika sana zinajikakamua. Naona zitaendelea nini, hata kuna zile zitafika mpaka final. Mimi naona zikifika kwanza DRC naona ikifika final.
Umesema Kongo watawimba rumba mpaka finali.
Ah, ina mpira mzuri sana. Kongo inanifurahisha sana.
Okay. Na apart from African teams, una support team gani sasa apart from African teams?
Ah, France.
France. Mbona France?
Kwa sababu iko na watu weusi kama sisi.
So tuseme unaona tuna watu weusi pale, watu weusi kwa ndio wewe una support.
Na support kwa sababu tukienda huko wanatudharau. So wanatuitaga mpaka manike huko.
Okay, na tuseme France itolewe before ifike finale. Kuna timu nyingine tena yenye pia unaweza shabikia?
Argentina.
Argentina. Na sasa Argentina haina watu weusi eh?
Kwa sababu napenda Messi.
Unapenda Messi?
Sana.
Enyewe Messi anajua kucheza na watu wengi na wanamshabikia. Okay, asante sana kwa muda wako. Upige kazi vizuri. Naona madafu ni ntamu lakini tutakuja kununua.
Mtakuja kununua.
Tutakuja kununua.
Ah, ni sawa.
Asante sana. Mboka doba.
Nimefurahia.
Sawa sawa.
Nimefurahia sana.
Obinna TV Sports hapa niko nani?
Niko na Ben.
Ben.
Ama Leo.
Ama Leo.
Leo.
Okay, Ben unafanya nini?
For now nafanyaga na Uber. Online cabs.
That's nice. Tuko katika msimu wa World Cup. Unajua meaning of World Cup kweli?
Si ni zile countries za world zenye zinacheza Zinacheza football sasa.
Zinacheza. Very, very nice. So sasa tuko kwa round of 32 knockout stage. Na South Africa jana ilitolewa. Ulifeelaje kama wa Afrika wengine?
Mi naweza sema tu nilikuwa nataka tu South Africa kwanza itoke.
Mbona itoke?
Hiyo venye wana generalize ku nini timu zingine za nje. Country yani residents wa nje, watu wengine wa country za nje wakikaa mkoa wanawatoa. Hiyo tu ndo inafanya mi nilikuwa nataka tu itoke tu.
That's nice. But kwa sahii since hapa tuko round of 32, wewe sasa unashabikia timu gani ama country gani? Kwa vile tu unajua tu sasa.
Mi kama ni mi mwenyewe ni fan wa Manchester.
Very nice.
So nafuata my captain Bruno Portugal.
Bruno Fernandes. Sasa nadhani Portugal itafika level gani since kidogo Portugal I give vile, but I'm sure kuna hopes. Kuna hopes. We unadhani itafika wapi Portugal?
Inaweza karibia mpaka almost masemis na huko.
Ah, aha. So umewatch games ngapi za Portugal so far?
So far nimeona games kadhaa, tatu.
Tatu.
Mm.
Na performance na according to performance gani unadhani wana perform vizuri ama kiaje sasa?
Bado hawajacheza game poa bado.
So bado uko na ish ish. Na unajua hapa mbele Portugal itapatana na matimu. So just in case Portugal itatolewa, juu I'm sure uko na backup. Backup team yako ni gani?
France.
Ah, that's nice. Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako. Nimeshukuru sana na upige kazi vizuri na ubarikiwe kwa kazi yako.
Asante.
Mboka doba. Sawa. Obinna TV Sports hapa na ni kwa nani?
Hapa hivi ni Mvuli Road, niko na ni Samuel.
Samuel. Samuel nani?
Samuel Vengosa Wiraka.
Ah, kumbe ni mtu wa Ingo.
Yeah.
Wa Ingo unapenda football.
Napenda football.
Alafu tuko katika msimu wa World Cup. Na tuko round of 32. Na South Africa ndio ilikuwa timu ya kwanza kutolewa. Je, kwa msimamo wako umefurahi ama hujafurahi?
Kwa msimamo wangu, kama mimi Mwafrika, nilifurahi lakini si sana vile. Yeah.
Mbona ulifurahi?
Kwa sababu South Africa kidogo wanakuanga na upendeleo kiasi. Yeah, yani wanajipenda wenyewe. Yeah.
Na sasa kwa hii World Cup umewatch games kama gani ndio uniambie msimu ni vile uliona hizo games?
Kwa World Cup nimeona game ya Congo, nimewatch ya inaitwa aje, Argentina.
Argentina, huh?
Argentina. Nikawatch hizi za Morocco. Naona ziko sawa tu.
Ah, very nice. Na kwa hii World Cup since tuko kwa hii World Cup, Una support timu gani wewe si vile sahi tuko kwa knockout stage sahi?
Sahii kwa knockout stage. Hapo kidogo nilikuwa naona nikisupport. Mi nilikuwa nataka kwenda tu hadi finali ni support kama ni France ama I think France. Ama hiyo tu.
Haiko sawa. Unaambia, hebu ambia Waingo kitu. Ili ndio at least uonekane ulikuwa kwa television eh.
Oh, hapa vile niko kama naonekana kwa television. Naambia Waingo waendelee kushabikia World Cup. Alafu siku moja nao watapatikana kwa television kama mimi.
Alafu uambie wa subscribe to Obinna TV Sports.
Ningependa kuambia muweze kusubscribe Obinna TV Sports. Pale hivyo ili muweze kuona channels, vitu kama hizo ball. Na hata hii mapenzi pia naonanga ikiwa huko ya kupata nisa. Yeah.
Asante sana Waingo, na ubarikiwe na uzidi kuchapa kazi.
Sawa,
Mboka Obinna TV Sports hapa niko nani?
Lewis.
Lewis. World Cup imefika knockout stage, round of 16. Unaionaje?
So far team za Africa ziko sawa. Last 32, 9 out of 10 ilikuwa poa. But pia ni mbaya juu ingine moja imechomoka.
Imeenda. But naona watu wamefurahia sana juu South Africa imetolewa. Wewe una furaha ama umehuzunika?
Nimehuzunika juu ngozi ni kama yangu tu. So mi hiyo mambo ya racism ndio watu wanaumia, but au ni wachezaji, si politicians.
Alafu kwa hii draw kuna watu wengine wana complain ati Argentina imewekwa kwa pool nzuri, Portugal imewekwa kwa pool mbaya. Wewe unaonaje msimamo wako?
Iko tu ball ni ball.
Ball ni ball.
So usichague mwenye utacheza naye juu ilifanywa random. So kama wewe ni mnoma, hata hiyo Argentina utaipiga. Kama huwezi, enda tu home.
Na sasa ukiangalia the whole World Cup, the whole World Cup I mean, unaonaje imefanywa vizuri ama tu ina entertain? Kwa sababu tumekuwa na World Cup 2022, 2018, 2014 na 2010. Ukicompare na hizo zote hii ya this time iko aje?
Okay, organization iko sawa. Hizo more teams ziko sawa. But sisi kama Wakenya timing imetutoa timing. Hiyo kuamka asubuhi, unaona game ya saa 8 ya 5 kidogo kidogo ni saa 1 na unafaa ukuwe mboka. Unachanganyikiwa kidogo.
Aya, so apart from so vile sasa tumefika hii round of 32. Wewe sasa ulikuwa unashabikia timu gani mwanzoni?
Mi ni Mspanyola. Spain ndio timu yangu. Africa niko Ivory Coast, though pia Senegal pia na support. But nikikaa hivi naona Argentina wanaweza leta challenge, though sidhani wataweza kuiretain. France pia wako na team poa, but nashikilia bado kwa Spain.
Na sasa unajua Spain iko katika kundi moja. Unajua in case wapige hii timu wako nayo, alafu tena wapatane na unajua sasa watapatana na Portugal hapo hapa mbele. Unaonaje hiyo game itakuwaje kwanza?
Game itakuwa noma, but bado naamini Spain wataweza juu Portugal, yes, timu huwa zinaanza slow, huwa zina pick up, but Portugal sioni wakipick up. Spain walianza slow, but naona wana pick up. Yeah, so Spain bado.
Asante sana.
Sawa.
Thanks for your time na ubarikiwe sana. Sawa sawa. Obinna TV Sports hapa niko nani?
Kuna Hope.
Na wewe?
Tracy.
Tracy and Hope. Mnapenda football?
Yeah, tunapenda.
It's one of our favorites.
Okay. Tuko kwa msimu wa World Cup. Una support timu gani?
Argentina.
Na wewe?
Same, Argentina.
Mbona Argentina?
Je, ule mtu mfupi.
Mtu mfupi mgani?
Siwezi describe lakini ni mfupi.
Ni mfupi. Wewe?
The tall guy.
Kuna tall guy Argentina?
Yeah.
Ni nani?
I just love him. I don't know the name, but I love him.
Okay, na so far mmewatch game gani Argentina? Sema tu game yote tu.
Game ya Poland na France.
Game na France. Na wewe je?
Specific. I don't know.
Sasa unapenda mtu mrefu na unapenda mtu mfupi na mjui majina zao. Wow. Wow. Umesema jina ni?
Hope.
Hope.
Tracy.
Tracy and Hopes wanapenda Argentina juu ya mtu mmoja ni mrefu na mtu mmoja ni mfupi. Asante sana kwa muda wenyu. Naona mnaenda kuapply makazi.
Yes.
All the best na Mungu awalinde. Asanteni sana. Obinna TV Sports hapa hivi. Niko nani?
Uko na Joel Nyongesa.
Joel Nyongesa. Akumbe wewe ni mundu wa Ingo.
Wafula mwenyewe.
Ala, shikilia. Sasa Wafula, mimi niko hapa kukuuliza about World Cup.
Yes. Niulize.
Umewatch World Cup kweli?
Bado nimekuwa busy busy.
Umekuwa busy busy?
Sijafuatilia sana.
Games zimecheza games mingi, games mingi sana. Hujashika chini hata ufikirie hata kuwatch hata moja jamani?
Ni vile nimekuwa natoka usiku naingia usiku.
Basi unajua sasa World Cup zinacheza usiku. Na ingine pia zinacheza asubuhi. Sasa mimi sana nataka kujua msimamo wako wa hii World Cup. Una support country gani?
Mimi kama mimi na support Portugal.
Mbona Portugal?
Kwa sababu ya Cristiano. Yes.
Aya.
Mchezaji wangu wa zamani.
Okay.
Nampenda sana.
Alafu sasa kuna timu za Afrika zime qualify kwa knockout stages ziko 9. Just in case huja watch, ziko 9. Na South Africa imekuwa moja ya kwanza kutolewa, na jana saa 4 ilikuwa ishatolewa. Msimamo wako ni gani katika kutolewa kwa South Africa?
South Africa kulingana na msimamo wao, mimi sikuwa nawapenda sana kwa sababu wametuchukia sisi kama Waafrika, lakini kama wametolewa, wacha wakuje nyumbani.
Haya, na kuna timu 8 zimebaki. Na kwa hii timu 8 zimebaki, since au unataka South Africa, gani hizo kwanza zimebaki una support gani?
Enye zenye zimebaki na support Ghana.
Ghana, Ghana iko.
Yes. Ama Ivory Coast.
Ama Ivory Very nice.
Ivory Coast. Huyu Drogba senior legend.
Namjua alikuwa mchezaji wa Chelsea wa kitambo.
Nampenda sana.
So we okay, fine.
Yeah.
Sasa Wafula, una support Portugal na una support Ghana.
Yes. Ivory Coast na Ghana.
Na Ivory Coast na Ghana.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako na ubarikiwe sana na uzidi kupiga kazi vizuri na Mungu atakuneemesha.
Amina, Nimefurahi kukutana na Obinna TV studio na bado tuko pamoja.
Amina. Asante sana.
Asante sana. Na nyinyi pia mbarikiwe.
Asante sana.
Haya.
Welcome back. This is Obinna TV Sport. And of course hapa nyuma yangu ni watu wa Gor Mahia. But we are not interested in watu wa Gor Mahia. We are looking for World Cup. Of course, and here niko na a beautiful woman. Mama anafanya biashara dogo dogo hapa. So mama, una support team gani hii World Cup?
Mimi na support Arsenal damu.
Yeye ni wa Arsenal World Cup. Na sasa tumeona South Africa wametolewa.
Yes.
Wametolewa World Cup. Wewe unasikia aje? Kuna furaha ama uko na huzuni?
Vile wametolewa? Niko na huzuni.
Oh, uko na huzuni?
Yes.
Oh, mtoto wako alikuwa huko?
Yes.
Huyu mama anataka kulia because mtoto wake alikuwa anachezea South Africa. Can you just imagine? Sasa kuna huzuni?
Yes.
Yeah. So unasema ulikuwa unataka wakae kwa World Cup, ndio?
Wangekaa, nilikuwa nataka wakae kwa World Cup.
Yeah, that is the person who support World Cup and amesema amesupport. Amesema nini? Arsenal.
Nimesupport Arsenal.
Arsenal. That is a company of Obinna and thank you for watching, by the way. Kuna watu wengi pia wana support different team and let's go and hata huyu shosho. Let us see the shosho. See you.
And that was all for today on Obinna TV Sports. Thank you for watching. Thank you for your views and thank you for your reaction on the previous videos because we got you. Kindly make sure subscribe, share and comment. And don't forget to press that notification bell because for the notification to reach you.